Ya, asante sana ndugu mpendwa mtazamaji ambao umezidi kunifuatilia katika video zangu mbalimbali, lakini leo pia nina ujumbe ambao unasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ukimlea mtoto kizembe atakuwa mzembe. Ukimdekeza sana mtoto, yani kila anacholilia unampa. Kwa hiyo anaweza kalilia hata vitu ambavyo ni hatari utampa. Kuna mitoto inalilia simu, watoto wadogo kama hao, simu. Yaani nini unampa simu? Oh, zawadi. Zawadi ya simu. Mtoto, wewe mzazi unajitambua kweli unampa simu mtoto mdogo wakati hajafikia umri wa kumiliki simu, unampoteza. Alafu nguo gani unamvika mtoto? Jinsi ambavyo unaendelea kumvika nguo ambazo hazina maadili, moja kwa moja huyu mtoto akikua ataendelea nazo, hawezi kuacha. Tayari inakuwa ni tabia imejengeka. Kwa hiyo mwisho wa siku mtoto unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo huwezi baadaye ukaja kumkunja. Hata wahenga walisema kwamba samaki mkunja angali mbichi, akikunjwa mkavu atavunjika. Walikuwa na maana wale wahenga kwamba lazima mtoto akiwa bado mdogo mvike nguo zenye maadili mema, ili akikua akuwe nazo nguo zenye maadili mbele ya jamii. Leo tuna watoto hawana adabu, hawana heshima, wanavaa ovyo mitaani. Kwa nini? Ndio jinsi ambavyo yetu wamelelewa. Eti mzazi anasema oki sasa, wewe mtoto wangu namlea kizungu, mpeleke Ulaya akaishi na wazungu. Sasa unamlea kizungu huko Afrika, una maana gani sasa? Ndio mwisho wa siku watoto wetu wanapata madhara makubwa. Mzazi unakuja kujuta, unakuja kulia, mtoto haambiliki, mtoto hashikiki. Kisa ni wewe mzazi, wewe ndivyo ulivyomlea. Kuna mtoto mmoja kwa sababu mzazi alikuwa hawezi kumrekebisha tabia yake, akapata ukimwi. Alipougua akamwambia mama, wewe ndio chanzo cha mimi kupata haya madhara niliyoyapata. Kwa nini? Kwa sababu hukuwahi kunionya. Sasa wazazi, tusifike huko. Ujumbe ukufikie kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Asante.